Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairukum khairukum li ahli, khairukum khairukum li ahlihi. Na hii iko kwenye hiyo hadithi ya istausu bin nisa'i khaira. Naam, katika ukamilifu wa hiyo hadithi aliposema khairukum khairukum li ahli, akasema wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa mkewe, anayeishi naye vizuri, wanaelewana vizuri, anavumilia mapungufu yake. Naam, tokea wamekwaruzana, wanaelewana, basi huyo ndio mbora, na anasaidiana naye, anamsaidia shughuli zake, wanakaa vizuri. Na mimi ni mbora wenu kwa nani? Kwa familia yangu. Kwa maana ya kwamba idha qama zawju bihaqi zawjatihi wa adda ma yalzamuhu, mume atakapotekeleza haki za mkewe na akatekeleza yale yanayomlazimu, wa sahibaha suhbatan hasana, akasuhubiana naye kwa usuhuba ulio mzuri, wa alana alkalam, na akalainisha maneno, akawa na maneno laini kwa mkewe, wa dakhala alaiha biwajhin munbasit, akawa anaingia ndani kwa mkewe kwa uso mkunjufu, wa tabassum fi wajhiha, na kutabasamu mbele yake. Umeingia ndani mkuta mkeo unatabasamu. Wa ataha ma tatlubuhu, na akampa yale anayoyataka mkewe. Fa innaha talinu lahu, huyo mke atakuwa laini kwa mumewe, atakuwa laini kwa mumewe. Wa tuhibbuhu, atampenda. Watarkanu ilaihi, na atamili kwa mumewe. Watuwafiquhu, ataafikiana naye. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, inapatikana muwafaka, itapatikana mahaba baina ya mke na mume, wataishi vizuri, familia itanawiri. Ndio akasema Mtume, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa mkewe. Waqala sallallahu alaihi wasallam, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat, mume idha daa ar-rajul, anapomwita mume mraatahu, mkewe, ila firashihi, kwenye tandiko lake, faabat an taji, akakataa kuja. Mume amemwita mkewe katika tandiko lake, anataka haki yake ya ndoa, mke akakataa. Sasa mimi siji, wewe lala huko, mimi nalala huko, sitaki. Laanatha almalaika, malaika wanamlaani hata tusbih, mpaka anaamka asubuhi, analaaniwa tu. Yaani malaika wao wanamwombea laana tu kwa Allah mpaka asubuhi, analaaniwa tu na malaika. Shida nini? Amemkatalia mumewe, amkatalia mumewe. Hizi nasaha hizi Mtume sala sallam anazielekeza kwa wanawake. Hadithi muttafaqun alaihi. Haitakikani kwa mwanamke anaitwa na mumewe anakataa. Na kule nyuma tumesema, amesema kwamba hata kama yuko kwenye tanuru anaumua mikate, anatakiwa amwitikie mumewe na aende haraka sana kumtekelezea haki yake hiyo anayoitaka. Kwa hivyo anatakiwa amtii mumewe katika hilo. Na hapa aliposema kwamba la'anatha almalaika, hii ni waidun shadid, waidun shadid, kwamba ni kemeo kali kwa mke huyu, kwamba anaombewa kufukuzwa kwenye rehma za Allah, na Allah tuepushe na hilo. Malaika wakikuombea dua ni hatari sana, sababu malaika ni ibadullahi almukramun la yasuna Allaha, hawamwasi Allah jalla waala yale wanayoamrishwa na wanatekeleza mara moja kile ambacho wanachoamrishwa. Hao ndio ambao wanamwombea laana mwanamke huyu ambaye anamkatalia mumewe. Wa alaihi, na ni juu yake mume an ya'dila baina zawjatihi. Hayo yaliyotangulia hapo ambayo tumeyataja Ndiyo yanayohusiana na masala ya al-ushra, muamalatun tayyiba baina zawji wa zawjatihi, muamala mzuri na maelewano mazuri na kuishi vyema baina ya mtu na mkewe. Ama haya ambayo yameanza hapa, naona Sheikh ameyachanganya ndani ya sehemu moja. Huu katika vitabu vingine vya fiqhi utakuta ni mlango peke yake, ni mlango peke yake ambao unaitwa babu alqasmi baina azawjat. Alqasmu ni mgao, qasmu ni mgao. Ndo hapa anasema wa alaihi an ya'dila baina zawjatihi fil qasmi, ni juu yake kufanya uadilifu huyu mume kwenye mgao baina ya wake zake. Na hapa ni yule ambaye ana mke zaidi ya mmoja, awe mwadilifu katika kufanya mgao, afanye mgao baina ya wake zake na fil qasma wa fil qasmi wan nafaqa, katika mgao wa zamu. Hii qasm ni zamu na nafaka matumizi, walkiswa na mavazi, wa ma yaqdiru alayhi min aladl, na lile analoliweza katika uadilifu atekeleze. Qasmu au alqasmu ni ataswiya, ni usawa na uadilifu. Ikiwa mtu ana wake wawili, basi anatakiwa awe analala kwa huyu usiku mmoja na kwa huyu usiku mmoja, au siku mbili huku na siku mbili kule. Akimvalisha huyu, akimnunulia nguo huyu, basi na huyu amnunulie nguo hiyo hiyo. Naam, amnunulie nguo kama hiyo aliyemnunulia huyu. Naam, inakusudiwa yani hata ikiwa rangi moja, naam, ikiwa rangi moja au yenye thamani kama hiyo, au yenye thamani kama hiyo. Akimnunulia huyu tunda na yule amnunulie tunda, ndio uadilifu. Naam, akimnunulia huyu nyama na yule amnunulie nyama. Akimnunulia, naam, au hiyo nyama alionunua aigawe mara mbili, ukapeleke sehemu na ukapeleke sehemu. Naam, kwa maana kwamba la yu'thiru wahidatan ala al-ukhra, asimtangulize mmoja juu ya mwingine, ikawa kuna mmoja anamfanyia zaidi na mwingine anambana. Sio hivyo, kwa sababu hiyo itakuwa ni dhulma. Fa inna dhalika min aljawr alladhi naha Allahu ta'ala anhu, ni ujeuri na dhulma ambao Allah jalla waala amekataza. Akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mnachelea mnahofia kwamba hamtaweza kufanya huu uadilifu, basi oa mmoja, oa mmoja, sio wengi, alafu ikaenda ikakushinda, ikaenda ikakushinda. Wanasema ahlul ilmi kwamba alqasmu, mgao, yani ule mgao unaokusudiwa hapa, kuna uadilifu na mgao wa zamu. Uadilifu na mgao wa zamu. Uadilifu katika huduma, kimhudumia huyu hiki na ule mhudumie hivyo, kimhudumia huyu hiki na ule mhudumie hivyo, kimjengea nyumba huyu na huyu mjengee nyumba, namna hiyo. Naam. Ama mgao wa zamu, wanasema huwa al-adlu fil mabit. Huu hapa Mgao ni uadilifu kwenye kulala, kwa maana kwamba unalala huku, zamu ya kulala huku ulale huku, zamu ya kulala kule ulale kule. Naam, la yalzamu minhu alwat'u, hailazimu jimai. Uadilifu kwenye jimai ni kitu ambacho ni vigumu, sio kwamba lazima kule umefanya jimai na huku fanye jimai. Naam, sio hivyo. La yalzamuhu, hailazimu an yaswiya bainahunna fil wat'i, kuweka usawa baina yao katika jimai. Katika nini? Katika jimai. Au labda kule ulirudia mara mbili mara tatu na huku mara moja, basi ndio uwezo wako umekuwa hivyo, ndio uwezo wako umekuwa, sio lazima kule mara mbili na huku mara mbili. Allahu musta'an. Naam. Fa idha jamaa, anasema hapa, fa idha jamaa hadhihi jamaa hadhihi, kwa maana sio lazima iwe hivyo. Kwa nini nasema fa inna hadha shay'un qad la yaqdiru alayhi, hili ni jambo ambalo mtu anaweza asiliweze. Naam, anaweza asiweze kufanya hivyo. Wadhalika liannahu yataallaqu bishahwa, ni jambo ambalo linafungamana na shahwa na matamanio. Wal insanu qad la tamilu nafsahu ila ihdahunna, na mtu kimaumbile inawezekana asimili kwa huyu zaidi, ikawa akienda kule anachangamka sana, lakini huku kija huku anakuja tu kutekeleza wajibu, lakini katika shughuli zile anakuwa mzito mzito namna hii, kwa ngumu kidogo. Wala tamilu nafsuhu ila ihdahunna wa tamilu ila al-ukhra akthar, ikawa nafsi inamili kwa yule zaidi. Haya ni mambo ya ndani ya moyo ambayo yani mtu anashindwa kuyamiliki. Walidhalika thabata an Aisha qalat, na ndio maana imethibiti kutoka kwa mama Aisha kwamba alisema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuqsimu baina nisaihi, anagawa baina ya wake zake, fayadil, anafanya uadilifu, anagawa, wayaqulu, alafu anasema, Mtume anasema Allahumma hadha qasmi, ewe Allah, huu ndio mgao niliogawa mimi, fima amliku, katika yale ninayoyamiliki, mgao wangu katika yale ninayoyamiliki ndo huu. Fala talumni fima tamliku wala amlik, usinilaumu Mola wangu katika yale ambayo unayamiliki wewe na mimi siyamiliki, usinilaumu. Yani anakusudia ule moyo, mapenzi ya moyoni, wale wake ambao umewaoa, hautaweza eti jinsi unavyompenda mke huyu iwe unampenda hivyo hivyo huyu mke mwingine. Hiyo ni ngumu, haiwezekani. Lazima kuna sehemu ambako mapenzi na mahaba yatazidi. Sasa hiyo ni mambo ya moyoni, wewe huwezi, wewe huwezi kuyaweka sawa ukawa unampenda huyu kama unavyompenda huyu. Ama huduma vile vile, ukipeleka huku na huku umepeleka, ukienda huku hivyo hivyo, ukilala huku na kesho umelala kule, na hivyo hivyo, ndio uadilifu unakuwa namna hiyo. Ama yale ya moyoni, fala yaqdiru al-insanu an yusawiya bainahunna fil mahabba, mtu hawezi kuwaweka sawa wanawake kwenye nini? Kwenye mahaba, yani akawa anawapenda wote mapenzi yaliyo sawa sawa. Naam. Wa fil hadith, na katika hadithi anasema man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma, atakayekuwa na wake wawili, famala ila ihdahuma, Akamili na kulemea kwa mmoja wao. Hapo uadilifu umemshinda. Huku analala siku tatu, huku siku moja. Mara siku zingi, mara amepotelea huko mwezi, akija hapa anapita tu anapita tu anasala, jambo hapa salama, kuna shida gani? Basi aondoka. Yeye yuko kule tu, hamkumbuki mke wake wa pili, yeye yuko na mke mmoja tu. Jaa yaumul qiyama, atakuja siku ya Kiyama mtu huyo, washiquhu mailun, na upande wake mmoja umeinama. Yeye alimili upande mmoja, basi atakuja siku ya Kiyama akiwa ameinama upande mmoja, ikiwa ni adhabu kwake kwa jambo alilolifanya hapa duniani, na ni ishara na ni alama kuonesha yule alikuwa anamili upande mmoja kati ya wake zake. Kwa hivyo watu wamesimama wima na wewe umesimama uko upande upande, namna umemili upande mmoja. Yani inaonesha dhahiri kabisa kwamba hii ni adhabu yako wewe, utafufuka nayo siku ya Kiyama, kama ilivyo wale wala riba watafufuka na matumbo makubwa, mpaka akisimama tumbo lile kubwa mno linamzidia, anaanguka. Akisimama anaanguka kutokana na riba aliyokuwa anakula, matumbo yao yamekuwa makubwa sana. Wanaadhibiwa kabla ya hukumu. Hiyo ni kabla ya hukumu, anapata adhabu hiyo. Kwa hivyo na watu ambao wanawake wawili nao wajitahidi katika uadilifu. Pia imekuja katika hadithi nyingine, naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an maili rajul ila ihda nisaihi. Naam, ni ndio ni sherhe ya hii hadithi. Imekatazwa hilo, kwa maana kwamba katika matumizi na katika kugawa zamu na katika huduma, usiwe ni mwenye kumili pande mmoja, bali wake zako uwahudumie kwa namna iliyo sawa.